Mtiririko wa kawaida wa trafiki katika barabara kuu za jiji la Nairobi ulitatizwa kwa muda katika siku ya kwanza ya ziara ya Mfalme Charles III na mkewe Malkia Camilla hii leo. Barabara ya Ikulu, Langata, barabara kuu ya Uhuru na barabara ya Jogoo ndizo zilizoathirika zaidi, huku msafara wa mfalme ukipita jijini. Ziara hii imekumbwa na wito wa kutaka msamaha kutoka kwa mfalme huyo kuhusu historia ya ukoloni wa Uingereza.
Kutoka barabara ya Langata hadi ile ya kuelekea Mombasa, barabara kuu ya Uhuru hadi barabara ya Jogoo, ndivyo hali ilivyokuwa jijini Nairobi katika siku ya kwanza ya ziara ya kifalme nchini. Maafisa wa polisi wa trafiki na walinda usalama walihakikisha kuwa mfalme na malkia wanapita kwa utaratibu katika barabara za jiji la Nairobi. Wakenya nao walipanga foleni kando ya barabara wakiwa na hamu ya kuwaona Mfalme Charles III na Malkia Camilla.
Kukuja kwa King, yeah, pengine atatuletea maendeleo.
Wamekuwa hapa mtaani Maringo na tumesikia raha kuwaona, na at least wainue maisha ya watu hapa mtaani.
Wengine hata walijitokeza na picha zilizochorwa za mfalme na malkia kama zawadi ambazo walitarajia wageni hao wangeziona au kuzipokea.
Tulikuwa tunaomba tuingie tuonyeshe King juu ilikuwa present yetu, juu kutoka wakati mama yake alikuwa huko anja ikuja huko na tutuone kama atakuja huko tena. Sasa tulikuwa tunataka kumpatia ikiwa present.
Aongee juu ya maisha iko ngumu zaidi, afadhali angalau aongee na rais ili tujaliane kuhusu makazi. Imekuwa hakuna kazi, hali iko ngumu sana kimaisha.
Ingawa wengi wanaona ziara hii ya kifalme kama fursa ya kuimarisha uhusiano kati ya Uingereza na Kenya, historia ya utawala wa kikoloni wa Uingereza iliibuka. Ukoo wa Talai wa jamii ya Kipsigis ukitaka angalau ekari 35,000 za ardhi na fidia kutoka kwa serikali ya Uingereza kutokana na ukatili wakati wa utawala huo.
I'm requesting British Royal King Charles himself to write a letter to release us. We are still under detention.
We request the King, His Majesty King Charles, to help us identify the graves, these unmarked graves of our great grandfathers in Murang'a, Meru, and Moyale.
Wazee kutoka jamii ya Abagusii pia walitaka maelezo kumuhusu shujaa wao Otenyo Nyamaterere aliyeuawa wakati wa ukoloni na kichwa chake kudaiwa kupelekwa Uingereza.
Hatujalitika kama Otenyo alikufa ama alienda wapi. Sisi kuamini kwetu mpaka tuamini Otenyo alikufa ni kupewa kichwa yake tumsike kisirani.
Aidha, baadhi ya wakazi na viongozi kutoka Nandi pia wanamtaka Mfalme Charles III kutambua jamii ya Koitalel Samoei ambaye aliuawa na serikali ya wakoloni. Koitalel Samoei aliuawa pamoja na mawaziri wake huku kichwa chake kikipelekwa nchini Uingereza. Kumbukumbu za ukoloni zimeendelea kudumu na kupitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Wengi wanaamini kuwa wakati umefika kwa Uingereza kuomba msamaha na kutoa fidia kwa wale walioteseka chini ya utawala wa kikoloni. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.